Mandazi, mbunge wa Chepalungu, waheshimiwa MCAs, viongozi wa tabaka mbalimbali, our county security team, wazee, vijana na viongozi wote na members wa G20, amjambo. Amjambo tena. Bwana asifiwe. Chamgei. Ongeketkei leo. Asante sana. Kwanza kabisa naona masaa zimesonga, lakini nataka niseme kwanza kwamba tumekuja hapa kufurahia ile kazi nzuri ya G20. Nataka niwapongeze sana sana kwa uongozi wenu na kusema ya kwamba hii ni mfano bora sana, inafaa kuigwa na wards yote kwa Kenya, kwamba kuna community engagement with proper planning ya kuhakikisha kwamba maendeleo inaweza kusonga mbele kwa ward mzima. Mimi nimejifunza kitu nzuri sana hapa Nyongores, na wakati wakili Hillary Sigei alikuja kwangu, aliniambia ya kwamba angenitaka nikuwe chief guest hapa. Leo nilikuwa na function nyingine kwingine, lakini huyu Hillary aliinsist sana, alisema lazima nikuje. Koleo lazima anyo yu amu koleo sanetegei ng'alechu mite Nyongores ward. Ko akot rani awendi amandoi eng Bomet, atinye something neaibe kaa olin ak sehemushek tugul chebo Kenya. Nganyoru kandoik alak alechi oba Nyongores ward obonetkei ole kiyumtoi grupishek koek agenge. So amwa leo pongezi. Huyu Hillary ko kikisomani tuwai. Kimi kityo klasit agenge nyuma yangu eng university. So kikebur tugul for 25 years kama marafiki. Kong'ete kemi University of Nairobi. Na kwa hivyo sometimes hanioni mimi ni waziri, anaona tu ni rafiki yake. So even with a short notice ananiambia lazima tuende mahali. Ndio unaona amenisukuma nimekuja hapa. Lakini I want to tell Hillary, sikuwa najua hata yeye na Sifuna, sikuwa najua wataingia siasa, they were classmates. Na sasa nimeona wamesonga songa. Shida tu wewe Sigei hujaongelesha Sifuna vizuri. Naona akienda akipotea. Mungefuata hii njia yenye mimi niko, kama vile wewe umekaa kwa mambo ya empowerment. Sasa huyo anapinga hata kupatia watu nyumba. Ati watu wakipewa nyumba kwa Nairobi Kibera huko juu, hata afadhali wakae kwa ile manyumba yenye hata haina choo, ati kwa sababu hakuna kuku huko juu. Hiyo sasa, hiyo classmate yako amekuangusha hapo wewe Sigei. Lakini nataka niseme ya kwamba huyu Sigei ni rafiki wa karibu sana, ana always come here, nikikuja nyumbani nikuje hapa. Lakini uongozi ikikuwa ni ya goons na kupigana, haiwezi kupeleka mtu mbali na kupotosha. Pia nataka nishukuru women rep wenu, Mama Line Toto, na kushukuru watu wa Bomet kwa sababu mmemchunga kutoka chini mpaka amekuwa mtu ambaye sasa unaona ana marafiki ya kila mahali. Wakati Toto mlimchagua watu walifikiria mmefanya makosa. Lakini mmeona leo mmefanya kazi nzuri. Ile kazi amefanya mzuri inamaanisha kwamba mlichagua kiongozi. Pia nataka kupongeza Mheshimiwa Victor Mandazi, ambaye ni mbunge wenu hapa na ni rafiki yangu, although ananilima saa zingine, lakini he is my friend. Nataka kusema nampongeza pia kwa ile bidii. Kuna wakati nilipotoka barabara akasema ati alikuwa anakuja ofisi yangu haelewi sana chenye mimi nasema, lakini siku hizi anasema ameelewa sasa. So kwa hivyo I want to say pongezi sana kwa ile kazi mnafanya. Hii Nyongores nilikuja campaign 2016. Yeah, tukakuja kukombea mzee Leitich, sijui alienda wapi. Tukazunguka hapa hapa, huyu Maritima akatusumbua. Akatusumbua mpaka akaingia. Nilifikiria hawezi shindwa. Sasa nikapata leo nikamwambia habari yako mheshimiwa, akaniambia nilishindwa na mwingine tena. Lakini hawa wote ni marafiki yangu, sitting MCA huyu Maritima ako hapa na huyu Jamhuri MCA mwenye ako hapa.
Wote ni marafiki yangu, na mimi nimefurahi sana kurudi hapa Bomet. Viongozi wenu ni marafiki yangu, tunafanya kazi na hao pamoja, na mimi nataka niseme ya kwamba nikiwa hapa, ingawa nimekuja empowerment ya mambo ya groups hii G20, pia niko hapa kama kiongozi mmoja ambaye rais amempatia nafasi ya kuongoza, ndio nikifika hapa nipate kusikia yale nyinyi mnataka na vile mambo ya maendeleo inasonga hapa. Kwa upande wa maendeleo, kuna watu wengi mi naona saa zingine kwa social media watu wanaongea kuhusu ati oh, Bomet hakuna kitu inafanyika, Kericho, sijui Elgeyo Marakwet, Nandi. Mwache niwaambie Wakenya wasikie vizuri sana kwa Kiswahili. Ile maendeleo inaendelea Mombasa, Northeastern, huko Central, huko Rift Valley, huko Nyanza ni the same kwa kila county. Na mtu asikudanganya akuje na propaganda hapa. Nilikuwa naona MCA ameanza kusema hapa, oh, tunataka tuongezewe, tufanyiwe hivi. The things that are going on in Bomet is the same everywhere in the country. Na mimi nataka niwaambie leo, pengine hamjaelewa vizuri. Nilipokuwa hapa waziri wa mambo ya barabara, nilikuja hapa tukakuja kuassess hizi mabarabara zote za hapa. Tulikuwa hapa Kapkwen, tukasema hii barabara ya kutoka hapa iende Olbutyo, iende Siongiroi. Tulikuwa tunaomba siku hiyo, nyinyi mlikuwa mnaomba, hata haikuwa na design. Ni wakati nilitoka hapa ndio tulienda kuweka design. Siku ile nilikuja hapa mahali inaitwa Kaptambuliet, si mliniletea mbuzi, mkasema eti yao ni Kaptambuliet ko kimi zamani botu ng'alekab John Koech iman anan maman, lakini saa hizi Kaptambuliet inajengwa ama haijengwi? Ile inaendelea kwa hapa, nikiwasomea saa hii na pesa yenye inabeba hapa Bomet, kuna maendeleo ya hali ya juu. Tulipokuja kuassess Bomet Town tukasema inakaa chini kama town yenye imekaa hivi hivi, lakini unaona vile Bomet Town inasonga saa hizi. Wacha niwaambie ya kwamba hiyo kazi tulianzisha na nyinyi hapa, tukafanya foundation tukiwa hapa kwa Sigei, kuna viongozi si mliomba airstrip hii ya Bomet, na tukasema kwamba wacha tutengeneze tuone resources ipatikane tujenge hiyo airport. Ile kazi nilianza nikiwa roads. Mheshimiwa Davis Chirchir amekuja kushikilia kupeleka mbele zaidi, na ile program niliwacha pale ya kutafutia maneno ya barabara pesa, ile niliwacha 7 shillings ya road maintenance levy, yeye amekuja amesukuma isonge, tumefanya securitization. Ukiona opposition wanapinga securitization, ukiona wakati niliweka hiyo 7 shillings just before I left the ministry, unaona wale hata tuliweka pamoja kama Ndindi Nyoro, kwa sababu wameenda opposition, unaona wanaanza kupinga kwa sababu wanaona ile maendeleo inabadilisha kwa Kenya. Ndio Bomet hizi barabara zisonge za hizi ni kwa sababu ya hiyo progress ulifanya. Lakini Waziri Davis anafanya kazi nzuri sana hapa Bomet na Kenya mzima. Unajua hamjazoea yeye kwa sababu sio mwanasiasa, kwa sababu yeye anacheza game ya background huko, lakini yeye anafanya kazi nzuri, na kwa Kenya mzima project zetu za barabara zinasonga. Hapa Bomet Town tunajenga mabarabara 15 kilometers, inashinda 1 billion shillings na inakuja mpaka inatokea hapa kwa karibu na airstrip hapa kona hii penye tunajenga airstrip. Tunajenga Kapkwen airstrip pamoja na terminal board. I mean terminal, what do you call the structure ile yenye watu wakiingia wanakaa vizuri wakingojea ndege ifike, inajengwa hapa Kapkwen pale. Tunajua kwamba hapa Kapkwen tunajenga connecting roads yenye inashikilisha all the airstrip. Tunajua kwamba hapa pia tunajenga barabara ya nilishasema Kapkwen Olbutyo mpaka Siongiroi inaanza sasa, contractor ashapewa, it is starting. Unajua barabara ya Sachora, Sigor, Chebunyo Road inaendelea. Mnajua kwamba hiyo barabara siku ile nilikuja kuassess, nilikuja mpaka Kapkasesio hapo tukakuja kuangalia pamoja. Barabara hiyo Kaptambuliet Bridge inaendelea. Ukiona barabara ya Chebole Siongiroi Chebunyo nimesema hiyo inaendelea. Barabara ya Kapkoros Road kuingilia kutoka Chebole pia hiyo inaendelea. Barabara yenye ya Silibwet mpaka Meriki, hiyo ya Kembu Longisa Mulot, na tulikuja kuzunguka na nyinyi siku ile, unaona inasonga inaenda kuisha. Barabara yetu ya daraja 6 Chebole Inawekwa again recarpeting, inajengwa, inakuwa vizuri. Unajua barabara ya Silibwet mpaka Olenguruone mpaka Mauche, hiyo barabara imepata contractor anakuja site next week, inakuja kusongesha kazi, kufungua kwenda Nakuru, itakuwa sawa. Unajua kwamba tuko na barabara nyingi ambayo singeweza kumaliza zote. Hiyo projects ya barabara kwa Bomet alone, kwa karibu bilioni nekit 10. Yeah? Lakini mwoe biik alak ngiker eng social media kolen alak ko mami kiy nekiyai Arap Ruto eng koroni, makikonech maendeleo, makilyochech. Unaona rais wetu anafanya kazi nzuri katika Bomet na katika kaunti zote zenye ziko hapa njia hii. Mambo ya affordable housing inaendelea hapa Bomet Town, inaenda kujengwa, imemalizwa phase 1, phase 2 inaanza na itajenga, inatumia over 1 billion shillings, 1.2 billion shillings kujenga affordable housing. Hapa Bomet yetu hapa kuna maendeleo inaendelea kwa mambo ya kutoka Nairobi kwenda Kisumu kwenda Busia. Hapa kwa hii ward yenyewe tutakuwa na terminal building itapita hapa penye watu watashuka hapa wakishukia Bomet kama wamefika hapa nyumbani. Mimi nataka mjue kuna maendeleo mingi. Barabara hii ya kutoka Emurua Dikirr itakuja kushika hapa iende Kericho, itaenda kushikana mahali inaitwa Ainamoi kwa Kericho hapo, iingie Mboko Valley, iende Lessos, iende mahali inaitwa Nyaru kwa Elgeyo Marakwet, iingie mahali inaitwa Flospa, inaenda Biretwo, inaenda Tot, inaenda Marichbas, inaenda Kainuk, inaenda huko Lodwar, inasonga mahali inaitwa Nakadok, inaenda mpaka Juba. Itakuwa the new highway of Kenya, kwa sababu Mheshimiwa William Samoei Ruto amesema kwamba wakati tunajenga sehemu zote za Kenya lazima zikuwe na haki na ile inaitwa equity kwa mambo ya maendeleo. Hii new highway yenye itatoka sasa Tanzania ipite Bomet, iingie Kericho, iende Nandi, iende Elgeyo Marakwet, iende West Pokot, iende Turkana na iende Juba. Hiyo ndio tunasema Mheshimiwa Rais akisema tunaenda Singapore, hiyo ndio maendeleo rais anaongelelea. Unajua juzi kuna mzee alikuja kwangu, akakuja kuniambia sasa nataka kwenda, usinisahau, wewe ni waziri wa passports. Tafutie passport yangu haraka. Ni kama vile Ruto anaharakisha hii maneno, Singapore imekaribia, tutaenda Singapore. Singapore ndio tunaleta kwa village yako, kwa sababu ile maendeleo tunafanya kwa Kenya ndio itabadilisha Kenya. Infrastructure ya kutoka highway Nairobi, Rironi Mau Summit, kutoka Mau Summit sasa jana kazi ikisonga ndio hiyo inaenda mpaka Busia border. Ile airport mpya inajengwa Nairobi. Ile maendeleo rais anafanya kwa Kenya kwa mambo ya sports. Mnaona Raila Odinga Talanta Stadium kwa Nairobi. Stadium yenye hata inaweza chezewa finals kama ile ya Argentina na Spain. Ili Kenya iweze kasonga mbele kwa mambo ya sports, we had to invest. Na rais amejenga 28 new stadiums in less than 4 years. Na hiyo yote iko pamoja na ya Bomet. Nilikuwa waziri wa sports, nikakuja hapa kufanya assessment. Mnajua mimi ni patron ya APS Bomet ambaye ni team tunajivunia, ambaye imeanzishwa hapa na Administration Police Service. Hiyo stadium ya Bomet nilikuja kuassess, sasa imetangazwa hiyo stadium ya Bomet tutajenga stadium ya 1 billion shillings. Huko mahali inaitwa Kapkatet another 1 billion stadium. Ile stadium yenye iko Nandi, Kipchoge Stadium inajengwa, imefika nusu quarter hapo. Ile yenye iko Eldoret inajengwa. Kamariny Stadium imepromisiwa miaka mingi inajengwa. Ile ya Siaya ilijengwa. Ile ya hapa Homa Bay imejengwa. Taita Taveta inaenda kuanza, itaanza pamoja na Bomet. Ile ya Nyeri yenye iliwachwa na Uhuru zamani tulipata na Kibaki, saa hizi ndio inajengwa. Tunasema kwamba rais anatumikia Wakenya, anajali maendeleo ya Wakenya na sio sehemu moja, ni Kenya mzima, kwa sababu ni rais ambaye anajali maendeleo ya taifa la Kenya. Mambo ya afya, tulikuwa tunafanya harambee, harambee ambazo tulikuwa tunafanya kwa mambo ya kutibu watu every time, lakini tangu SHA ikuje, hata kama haijakuwa perfected, ya ukweli kwamba testimony yenye iko hapa, harambee za kufanya ya mambo ya medical imepungua, na as we continue perfecting mambo ya SHA, Tunaweza kusonga mbele pamoja. Mnajua kwamba tuliingia ofisi wakati mambo ya uchumi ilikuwa juu, dola ilikuwa 100, karibu 200. Tunajua kwamba inflation ilikuwa juu karibu huko 7-8%. Rais amepunguza hiyo yote, inflation imekuja chini. Mnajua kwamba tulikuwa tunanunua fertilizer 7,000 shillings, 7,000 ile fertilizer tunatumia kwa farm, lakini rais alipunguza kutoka 7,000 mpaka 2,500. Ndio unaona kwamba wakulima wanaweza kuendelea, hata yenye tunatumia kwa chai, ya mahindi, avocado, hiyo fertilizer yote imeshuka chini yote. Tukisema rais two term, hatusemi maneno ya mdomo, tunasema kwa sababu tunajua mambo ya maendeleo. Nyinyi hapa Bomet hamjakuwa na county headquarters ya administration ya headquarters. Tuliwatafutia pesa, nitakuja hivi karibuni tukuje tu launch in new headquarters ya Bomet yenye itakuwa ni ofisi ya inatoshana na administration ya national government hapa, county commissioner na services zote including mambo ya registration itakuja kujengwa hapa ili tuwapatie services ambayo inafaa kama Bomet. Mliniuliza juzi mambo ya locations na divisions, ninyoroshe ikue mzuri. Nitafanya hiyo next month ku align all the divisions and the constituencies and the wards where they are, ndio tuweze tukasonga mbele tukifanya kazi pamoja. Pia nataka niseme kwamba tukiwa Bomet hii tunajua ya kwamba tumekuwa na shida ya insecurity, na nakubaliana na wale wote walisema kwa hapa kwamba tumekuwa na gender based violence ikiwa ni big challenge kwa hapa Bomet. Mimi nataka niseme kwamba county commissioner na county security team, msilegeze kamba. Tulikubaliana kwa Madam County Commissioner, wewe ni mama, unaelewa what it means for women to suffer through gender based violence. Usilegeze kamba, lazima tunyoroshe wale watu ambao wanafanya mambo ya kuumiza wamama na aswa aswa wale wananajisi watoto. Hii maneno yenye mwalimu, sijui mtu chief, sijui mtu wa kutegemewa ananajisi mtoto mdogo, alafu barasa inafanya nyumbani kele sikelian anyun kilioini ako kwanda kale kilioini ako mwalimu yot kilioini ako chief kole ongetar kipkaa. Lazima chi neunoto no amache amwaun mama kas komie boyot nekakonam lakwet nemining komako boyot chomwech kenam noto keib sel kekochi marakwek orit, alafu sasa sicheng boyot ne soso ne kostoi. Eh? Kokas ng'alechu kamwa? Mambo ya defilement is not something to play around with. We must be serious as a society. Hakuna ile ya kumaliza kipkaa. We must be serious to make sure that any form of violence, whether gender, whether defilement, whether rape, wale wanafanya mambo kama hayo lazima wachukuliwe hatua. Kabla sijamaliza, kwa sababu niko na haraka kidogo, nataka kusema namna hii. Hapa Bomet, amache alecho kitinye eng Bomet ni biik che nekit 125,000, yani 125,000 chetinye IDs lakini matinye kura. Akeim kandoik kelechi wakili o bosomchi kura Arap Ruto eng Kisumu, obo Mombasa, obo Mount Kenya, obo ano, lakini mi biik 125,000 chemi Bomani chetinye kibandok amatinye kura. Kamoche asomok masikele kimwoe ng'alechu siketoret kele oh ya kimoche ketoret president koek president, lakini ngemoche kenyoru heshima biikab Bomani ak biikab Kalenjin koheshimenech biik alak, ko lazima achek tugul chekitinye kibandok ak che ko family tugul chekimi ko lazima ketinye IDs. Kekonech anyun heshima. Akot mutai ngwo lakwetab Bomet akole amoche ng'echeret nebo Kenya, ko lazima ki hesabu chebo Kenya komite kemi hesabu biikab Bomet tugul. Kamwochi chiefishek tugul chemi yu, all the chiefs, makomi kasit age nomakenok kong'ete Jumatatu akoi arawetab 10. Amache kehakikishan kele chi tugul netinye kipande amatinye kura ko kakihakikishan kele kitambulisho inoto ko kakiwal koek kura siketinye biik tugul chebo Bomani komi hesabu chebo Kenya.
Kimeche kehakikishan kele chi tugul nekakoit 18 years amatinye ID, kemeche keib boroindo nekitinye saa hizi kehakikishan kele kanyor chi tugul kitambulisho. Akokas kitambulisho kotomo 2 years ago ko kikiole 300 shillings. Lakini saa hii kitambulisho yaiwendi iapplyni for the first time ko bure, mami bure, kikonin kityo bure, mami akot siling agenge. Ngotikas kolechin chito konu kidogo chebo picha, konu chebo ne, ko mkora. Hiyo ni mkora, na to make sure you report, kwa sababu tunataka watu wapate haki yao. Pia mi biik yu chekibet kibandok atkinye kotokomi chang'aa ak busaa koroni, komi biik alak chekiba koretab kotab Susana akole Susana, Caroline. So Caroline ko eng Bomet ko Caroline eng Kericho kikile yo kotab Susana ko kotab Caroline eng yu ko kile yo mi biik chekiba kotab Caroline akole Caroline kono kikombe agenge, ko kekochi agenge kole teshinewo Caroline huyo anyinyi maiwechu teshinewo kidogo keteshi kole teshinewo agenge kele kolipan matinye chepkonda kokon kipandet kole namwo nam kipandini ngawa kibarua sinyalipanin. Sasa mi kibandok chemi kotab Caroline chematinye biik IDs amami kibandok kotab Caroline. Amache akonok habari njema eng Bomani. Kong'ete ra metechun mite kotab Caroline ak inyo office nyekekonin ID aka bure nekikoito bure. Wale wamepoteza kemukekonin bure, mami haja tewe kotab Caroline belipan maiwek 1000 2000 komi nekoito Murkomen bure. So ni afadhali mache chi tugul nekibet ID nenyi uhakikishe kwamba umeenda kuchukua ID mpya, na pia hiyo inapeanwa bure. Kimeche kenamgei tugul. Moe keba safari agenge aketoret Mheshimiwa President William Samoei Ruto. Amache amwoiwek eng kamining'etab kei maendeleo tugul chu chekakimwoe, ng'alekab stimok, barabara, sukulishek, basishek, tuguchu tugul chekisome serikali kotoretech koboto railway ak chu tugul. Komamite oret age nekimuchi ketestai eng ng'alekab maendeleo ngot ko makinam kibandok ak kenam kura. Oye kosomok biikab Bomani, please tusaidiane pamoja. Hata biik chemwoe kole tutasaidiana namna hiyo. Very good. Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru, sitaki kusema kupita hapo. Tumekuja hapa kusaidia hii group. Mimi nataka kushukuru viongozi wa Bomet. Kuna wakati siku ya Bomet kidogo karibu ishikane na mambo ya goons, lakini kwa mwaka mmoja iliyopita Bomet siku hizi imenyooka sana, iko na usalama. Kuna wakati ulikuwa unakuja mkutano ya Bomet kama hii, huwezi ongea kwa sababu hata unaongea mwingine anapiga kelele huku, mwingine upande ule, lakini unaona Bomet leo ni tofauti, ni kama Yesu ako area. Ha? Bwana asifiwe Bomet. Mimi hii ndio njia mzuri ya kuonyesha kwa mikutano yetu, tukae kwa mikutano ambayo iko busara, kuna kusikizana, kuna kupendana, kuna kuelewana. Nimeona viongozi hapa wanaomba kura, hata opponents ya rafiki yangu Sigei na dada yangu hapo Yvonne na wengine wale wote wanaomba kura, si umeona wanaomba kwa furaha, akimaliza anaenda kusalimia mwenzake alafu anakaa chini. Hiyo ndio siasa tunataka kwa hii region yetu na kwa Kenya mzima. Hiyo ndio siasa bora yenye tunataka, sio siasa ya kutafuta chuki na kuleta fitina. Na mimi nataka kusema namna hii, kuna watu wananiuliza, wanasema juzi, jana, wiki jana nimeongea mambo ya kupambana na goons na wauni. Si kwamba ninaongea tu, ninapoongea saa hizi hapa Nakuru tumeshika watu karibu 20 jana ambao wako kwa gangs na goons na wako saa hizi ndani wanangojea kupelekwa kotini Monday. Huko Busia tumeshika wengine karibu 20 ambao wengine wamepelekwa kotini, wengine watapelekwa Jumatatu. Huko Kitale tulinyorosha Kitale mpaka leo, hata wanasiasa wenye walikuwa mkutano huko Kitale hatujapata mambo ya goons kama hapo awali, kwa sababu tumenyorosha mambo ya kupambana na goons. Wale kidogo tunasikia, na nimesema it's exaggerated, hii kidogo unasikia hapa na pale, mimi nataka niwahakikishie ile directive ya policy yenye nimepea ofisi ya IG na ile support tutampatia kwa wizara, sisi na idara ya polisi ikiongozwa na Inspector General Douglas Kanja, tumefanya uamuzi ya kutosha na mpango kabambe ya kuhakikisha ya kwamba wale wauni wanasumbua Wakenya kwa mikutano watanyoroshwa Kwa njia moja na watachukuliwa hatua ya kisheria. Pia nataka niseme ya kwamba wakati tunasema hivyo, kuna wale wanasiasa hawana plan kwa maisha. Sasa wewe unakaa kwa ofisi unang'edia mpaka unatolewa na impeachment, alafu unaenda kupiga kelele nje ni kama umekuwa kiongozi ya maana. Na wakati ulikuwa ofisi panga wahuni ule, wakati ule mwingine juzi ulipanga wahuni wakaenda kuiba shamba ya Uhuru, wakakata miti yake, wakachukua mbuzi. Wakati wa siku ile ulikuwa una attempt coup, ukapanga wahuni karibu wachome bunge. Baada ya umetolewa, umeendelea na wahuni wakaenda kuchoma police station huko Kikuyu, wamechoma police station Dagoretti, wamechoma police station Ol Kalou, wamechoma duka ya mtu mwenye akusupport kisiasa, mwanasiasa akusupport huko Nyeri, wakachoma biashara ingine huko Meru. Ukazoea ukafikiria kuwa na goons ni kitu ya maana, lakini kwa sababu tumekanyaga chini na tumesema we will not allow your goons to terrorize the people of Kenya, now you are shifting goalposts. Umesikia leo anasema, oh, unajua hii ni vijana yetu, sio wakora, hawafanyi wale tunaambia wavumanie opponents wetu, ati ni vijana wetu. Wacha niseme namna hii, ninawaonye wanasiasa, ile militia imeharibu nchi nyingi duniani ilianza na wao kuitwa vijana wetu na kuwa shielded na politicians wakisema watawasaidia kwa siasa, na hiyo siasa ni a very short term interest. Lakini baadaye, baada ya elections ikiisha, hata wale wanasiasa walikuwa wanatumia vijana kufanya siasa chafu wanashindwa hata watafanyia nini. I want to warn these politicians who are now defending goons and gangs and criminals and calling them our youth, trying to incite them to cause election violence and try to defend them as part of the youth of their community. I want to tell them that is a very slippery road. That is a very slippery road, and it's a road that leads us to hell. I warn you, even as you try to misuse young people today, just know that tomorrow after elections, when you will no longer be needing them for the short assignment related to elections, they will become a threat not just to the country, but to you and your family. And that's why I want to ask all politicians to stop their hard stand. I want to tell huyu Rigathi Gachagua, the fact that you will no longer hold public office forever is not grounds for you to recruit young people to cause violence and chaos. It is important for you to accept that even in your retirement and your old age, you need a secure environment to live in. Recruiting young people in a desperate measure to cause violence against your opponents, to rain terror against the political opponents, to rain terror against the government officials is not going to help you. That very same strategy is going to be a threat to you, your family, and your children. And that's why you need to cooperate with the security apparatus to ensure that all of us have elections that is coming, that will be an elections of peace. I want to assure the people of Kenya, the National Police Service, our security operators, our defense, our intelligence are way alert. We will not allow something wayward to happen in our country. I want to ask judiciary, let's support each other. Tusaidiane. Wale tunawaleta kotini, wacha kuwa release. Naleta mtu amefanya ukora, amepiga watu, amechoma mali, ameumiza watu wengine, alafu kabla hata hujafika nyumbani anakutangulia. Hata askari mwenye alimpeleka kabla hajafika nyumbani anakutangulia nyumbani, anakuuliza sasa ulikuwa unanipeleka unaenda wapi? We need to cooperate together to make sure that these issues are dealt with. Hapa Bomet bado kuna pombe haramu? Imeisha? Eh? Imeisha? Iko kidogo? Eh? Nyinyi mnasema ukweli, iko kidogo. Iko kwa nani? Eh? Nimetoka Kuresoi, nimepewa kwa Ezra, kwa Grace, mwingine nilipewa watu sita. Hapa Bomet kwa nani nimebaki? Kwa Aaron. Naitwa Daudi. Arodi. Caroline. Ah, msipige Caroline wote. Caroline ya wapi? Iko kwa town. Mimi nasema pombe haramu. Ile inauzwa ile mbaya.
Ile inaumiza vijana yetu bado iko, eh? Imepungua. Naona customers wanasema hakuna, eh? Nasikia customers wakisema hakuna. Sasa wewe county commissioner, ninaona kwanza I want to congratulate county security team. Ukiona mkutano inaenda namna hii, hii ni kielelezo kwamba pombe imepungua. Ile imebaki kidogo, make sure usirekeze kamba, county commissioner, make sure that the remaining places imeoshwa vizuri. Tunataka watu wetu waokoke, waende kanisa, wapende Mwenyezi Mungu na wafanye maendeleo kama wa G20. Bomet tunawapenda sana. Mimi napenda boma hii. Mnataka nirudi tena? Ya kweli ya kweli? Mnanipenda kweli? Ya kweli ya kweli? Si mimi nasikia watu wengine wanasema, akase biik alak kolen, oh, hiyo Kipchumba kobo en Bobut, makimache en Bomet. Iman ng'alechoto? Ma ngami Bomet mami gaa? Ami gaa anan mami gaa? Maki biik agenge? Kibo kutit anan mabo kutit? Kimache kechomye ak kechamgei keeku kit agenge. Makimache siasa duni. Kwanza mi nataka kushukuru sana viongozi wote tunafanya kazi. Oibwo kakatiet kobun Mheshimiwa Davis Chirchir. Atoche? Davis Chirchir ko werinyo aketupche. Kingakilecho mande ng'echeretab barabara, ateb ale tos kikoini ng'o? Kole mkubwa kikoini Davis Chirchir. Ale ngotinye Davis Chirchir kou yo atinye anendet. Amu werinyo neo. Si namna hiyo? Ako Davis Chirchir koyoe kazi ne kararan kabisa. Angen Davis kong'ete 2011. Yeah? Iman anan maiman? Ako amache alecho kisomchini Jehova Davis koteb ko waziri nebo barabara ak transport akoi 2032. Iman anan maiman? Ako na after 2032 ngot kakotinye nguvu kidogo kepangan serikali nin tugul akotestai ko waziri nebo barabara ak na whatever. Kwa hivyo we are working together na amenituma na salamu zake. Angetaka tukuje pamoja hapa, lakini ameenda kazi huko London na anaendelea kufanya kazi mzuri. He is my very good friend, my brother, and I am very happy kwamba we are working together. And I'm saying this from the bottom of my heart. David should continue serving the president in this docket up to 2032 and beyond, kwa sababu he is doing a very good job. Kwa hivyo mimi sitaki kusema kupita hapo. Mimi nataka sasa nitoe mchango yangu. Yeah? Yeah, tutoe mchango, si ndio? Bas, inaanza wapi? Eh? Inaanza na mimi? Eh?